Hapa. Na sasa vile wewe ni rafiki ya Bwana Ruto, mimi nitakutuma kwake. Ya kwamba jana kulikuwa sinema kubwa sana hapa Makueni juzi. Sinema kubwa sana. Unaona pale umepata barabara imewekwa kidogo. Hiyo kidogo umeona imewekwa karibu miaka 6. Ikakuja ikakuwa launch jana, matingatinga ilikuwa pale. Watu kukakuwa sherehe kubwa. Wakasema fire si fire. Sasa leo hakuna tingatinga yoyote, ni kibao tu peke yake. Sasa ni jivu si jivu? Ni jivu si jivu? Si ni jivu? Sasa fire imeenda. Jana mimi juzi sikuwa nimepanga kuja Makueni sababu sikukaribishwa na sikutaka kufurugana na rais. Lakini asubuhi sana nikapigiwa simu. Nikaambiwa pale kwa Mheshimiwa Nzambia kuna watu wameingizwa wengi sana. Na mtu tu akisema one time iko jeshi iko hapo, unashikwa, unaingizwa kwa msitu, unapigwa teke sehemu yako ya siri. Tukapeleka mtu mmoja hata amepelekwa Sultan hospitali. Niko na hiyo ushahidi. Hiyo ni kudhulumu binadamu kwa haki yake, na tena ni extrajudicial. Sababu kama umekosea, kama one time ni criminal offense, wewe pelekwa kotini. Mimi na kina Omari tutakuja kutetea. Mimi na Omari tumefanya makesi mengi sana pamoja ya human rights na hiyo timu yake. Kwa hivyo hiyo ikakuwa hapo, hapa Emali ikakuwa vita nyingi wote. Nikaambiwa wenye wote wanafika wanafukuzwa. Na hiko mtu pahali hiyo usiku alikuwa anapeana pesa. Nilifurahi sana Kansela Kana alituma watu hapo, hiyo pesa wakanyang'anywa, hiyo kageti ikavunjwa, ikakuliwa na wananchi. Na ikasemekana saa ingine ni furaha kubwa sana kuimbia mwizi. Sasa nikapigia mbunge wa Makueni Susan, nikamuuliza uko wapi, akaniambia niko Nairobi. Na nikajaribu Nzambia, mbunge wa Kilome, uko wapi nyinyi amkeni? Mimi na Susan tutaenda wote. Wewe Nzambia na Mutula tafadhali mshughulike pande hiyo ingine. Nikaenda wote. Nilikuwa na hasira nyingi sana. Nikangoja huyo rais wako. Alipofika nikazuiwa kidogo kuingia pale kwa unafanya hilo mjengo, na kuna wakati kwa nimesimamisha hiyo mjengo hata bunge nikalete swali. Ilikuwa imejengwa vibaya. Ilibidi ianzishwe tena upya, maana ile nyumba ingekuwa imejengwa hapo ingeanguka. Sasa tukakuwa pale. Nikauliza maswali ndio nione hii uongo yake vile inawekangwa hiyo sinema. Ujue madirector wawili wa sinema walikuwa Director Mutuse na Director Mutua, na actor ni rais mwenyewe. Ona ile sinema iko hapa. Hakuna tingatinga, hakuna barabara inatengenezwa. Ukirudi Nairobi umwambie tafadhali, alipoondoka contractor aliondoka. Na hiyo sio mara ya kwanza. Ikija hapa Mheshimiwa Kalonzo, kabla sijafika tu Emali, kuna ajali mbaya sana imefanyika pale. Pick up na Prado, na ni watu wetu hapa Makueni, kwisha wote. Ikakuwa mlolongo kubwa ya magari pande hii, pande ile ingine, polisi wakafika, watu wamekufa. Hii barabara ilikuwa imepeanwa kwa American government wakati wa Uhuru Kenyatta. Dual carriage. Ona sasa. Na wewe unaenda Mombasa na gari karibu kila wakati, saa ile uendi na ndege. Hiyo ndio ajira ya Pastor Ezekiel na Wakenya wengi. Tafadhali pale barabara iwekwe dual carriage. Americans wako tayari, mbona mnangoja? Mna tena mnarudi China na Amerika wako tayari. Nikauliza mambo ya Thwake Dam. Unajua Rais Ruto alipochukua kulikuwa bilioni 5 ya Thwake Dam ikatolewa. Nikapiga kelele, imesimama kwa miaka 3. Ikasemekana kwanza tusafishe mto Nairobi. Alikuwa akisema pale juzi anaringa mto iko sawa. Nikamwambia hapana, mto si sawa. Kwa hivyo pia ukimuona umwambie ile mto bado ni chafu sana. Pale pia wale wa contractor ile siku ya mto, unajua ana habari hiyo bado hakuna. Sasa Thwake Dam imekwama, kuna mahali kuna oil spillage hapa, namalizia. Oil spillage hapa watu wamekufa. Jaribu jana nikajaribu kumueleza, nikaona hata ielewi hiyo maneno. Akaniuliza ni mawaziri gani mmepeleka kotini? Tumepeleka Duale na tumepeleka wa environment. Akasema atatuma Duale, nikamwambia maliza kesi haraka, sikununua ile official brief 48,000 per month. Ule mtu atanunua.
With the poverty Kenyans have, hata mshahara ya 48,000 ni adimu sana hapa Makueni. Kufika kwa wananchi, unajua alisema nini? Na mimi nikaondoka kwa ile mkutano. Kwa hivyo tafadhali mwambie Makueni ile kazi amekuja kufanya hakuna. Ni kweli si kweli? Ni jivu si jivu? Ni jivu si jivu? Asanteni sana rafiki yangu Owen Baya. Nafikiri sasa utapeleka ujumbe vile ulipeleka ujumbe wa Pastor Ezekiel. Umwambie kila siku mpaka imsumbue. Asanteni sana. Nichukue fursa hii nimwalike gavana wetu Wavinya.